Angalia. Ukienda kitabu kile cha Marko 9, kuna story kuanzia mstari wa 17 mpaka 27. I mean mstari wa 17 mpaka 27 kuna story ndefu. But to cut the long story short, labda nikueleze tu. Weka Kiswahili cha kawaida. Kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na pepo wa kifafa, na mnajua kifafa kinavyorudia. Huu ni mfano mzuri wa tatizo lako. Kuna watu wana matatizo kifafa. Kifafa sometimes kinaweza kumwangusha mtu kwa event. Kwa mfano pakiwepo event fulani, mtu kinampata kifafa. Kuna mwingine kifafa chao kinasubiri msiba. I don't listen. Kuna wengine kifafa chao kinasubiri wajifungue, unasikia kifafa cha uzazi. Kuna wengine kifafa chao kinasubiri. Kwa hiyo kuna kifafa ambacho kinakuja. Na mnisikize vizuri, nitakupa mfano very deep. Afu angalie uko wapi. Una kifafa gani? Kwa hiyo kifafa chake ni cha event. Kuna wengine kila event fulani kuna tukio. Kila event fulani kuna kitu kinatokea. Lakini wengine kifafa chao huwa ni kifafa cha mazingira. Kwa mfano kifafa kikiona moto mwingine anaanguka. Mwingine akiona shimo kifafa hicho. Mwingine akiona ikinyesha mvua kifafa. Kwa kuna kifafa cha matukio. Tukio fulani likitokea hadi nyumbani unajua hiki kitu kimetokea, kifafa. Mpaka unasikia weka hicho kitu mbali naye, anaanguka. So kuna wengine matatizo yenu yako hivi yamegawanyika sehemu. So wengine ni zote, wengine ni moja kati ya hizo. So Yesu alimkuta mtu ana kifafa. Kifafa ni ugonjwa wa repetition. Hauji mara moja. Either unaweza kuja kwa events zikijitokeza, either unakuja kwa mazingira fulani, either kwa seasons. Yesu akamkuta mtu mmoja na kifafa na akamuuliza baba yake, amepatwa na haya mpaka tangu lini? Sio kwamba Yesu hajui. Alikuwa anataka kuwafundisha wale kwamba hii kitu ni kitu ya kurudia. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Marko 9:21. Babake akajibu akasema, tangu utoto. Maana yake inarudia, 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 inarudia. Listen to me. Usipende ukatia tamaa. Tumemwona mwanamke wa miaka 18, sasa hivi tunamwangalia mtu tangu kuzaliwa. Hii kitu ya kukatia tamaa, mambo ya Mungu unaitoaga wapi? Huyo hapa tangu kuzaliwa. Na kifafa chake kilikuwa inaendana na vitu vifuatavyo. Angalia 22. Babake anaendelea kueleza. Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote uturumie na kutusaidia. Angalia, anaweza kifafa cha type ya mwanangu mimi ni kifafa kinachokutana na nini? Mazingira. Tukikutana na mazingira ya moto anaanguka. Mwanangu anapoona moto sehemu anaanguka ili afe. Pepo anamrusha kwenye maji, kwenye moto. Akikutana sehemu kuna maji anamrusha. Anajaribu huyu baba kuelezea kifafa cha mtoto wake ni type gani. Na nimekwambia vipo vya type tatu. Akasema utuhurumie. Nao nenda mwishoni, Yesu alipokemea pepo. Yesu alipomkemea yule pepo, na Yesu alimkemea kama pepo. Ayayayayaya. Akajua hicho kilichomfunga ni pepo. Yesu alipomkemea yule pepo, alimwambia kitu kimoja yule pepo, usirudi tena. Maana yake nini? Yesu akitoa pepo anataka nini? Listen, wewe ambaye tatizo lako linarudi mara kwa mara, Jesus is not happy. Fika sehemu kasirika, kataa. Na Yesu akiona kuwa mkutano umekusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu. Kwa hiyo watu wanasema ni kifafa, Yesu anasema nini? Vifungo nani anavileta? Watu wanasema masikini, Yesu anasema nini? Watu wanasema yule ni kichaa, Yesu anaona nini? Sema pepo mchafu. Watu wanaona tasa, Yesu anaona nini? Watu wanaona huyu jamaa anapoteza pesa, Yesu anaona nini? Leo nataka umuone pepo leo. Na umwadress, ewe pepo. Piga kelele, sema ewe pepo mchafu. Na Yesu akaona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono akamuinua, naye akasimama. Kwa hiyo watu wanaposemaga kifafa, kifafa sio pepo. Na najua mjanisikia. Kifafa ni ile hali ya kumayele. Kifafa ni ile hali ya kutetemeka hivi. Kwa sababu Biblia inasema yule pepo akamtia kifafa. Yule pepo akafanyaje? Akamtia kifafa. Kwa hiyo kifafa sio chenyewe. Yesu, na ndio maana Yesu hakuaddress kifafa. Alisema wewe pepo, yule pepo ndo akamtia kifafa.
Hivi unavyoviona mara uoni sio shida ya macho. Pepo aliyekufanya hivyo. Toka! So leo nataka tu change language, address yule pepo. Focus kwenye yule pepo. Nyosha mkono kusema katika jina la Yesu. Unaongeaje hivyo bila mamlaka? Katika jina la Yesu. Nimekugundua wewe ni pepo unayeleta ugomvi. Wewe ni pepo unayeleta ugonjwa. Wewe ni pepo unayeleta tabu. Wewe ni pepo unayeleta ukosefu wa pesa. Wewe ni pepo unayeleta tabu. Toka!
Toka.
Niweke mstari 25 message. See, the crowd was forming fast. Jesus gave the vile spirit in so much orders. Oh, orders. Dumb and deaf spirit, I command you out of him and stay out. Neno stay out, usiingie tena humu ndani. Nyosha mkono sema out.
Out.
Never come again. Stay out. Hebu unamuona Yesu anavyokemea pepo, eh? So unaposikia unasema command out, sio maigizo mama. Hebu fumba macho yako. Kwa kama vile kuna kitu umekiona, umeona? Kwa kama nabii na wewe basi. Hebu ona ndani ya nyumba yenu kuna kitu gani? Kama kuna kitu umekiona, eh? Sema out of our house and stay out. Unataka kuwa na hizo mamlaka. Yesu akasema out. Now, NIV. When Jesus saw that the crowd was running to the skin, he rebuked. He rebuked. Ile nyingine inasema alitoa order. Hii inatumia he rebuked the impure spirit, yani the unclean spirit is the same thing. You deaf and mute spirit, he said, I command you, come out of him and never enter him again. Ile nyingine imesema stay out. Hii inasema never enter again. Nyosha mkono sema, you demon frustrating my life, I command you out. I command you out. I command you out.
I command out.
I command you out.
I command out.
I command you out.
I command out.
I command you out.
I command out.
I command you out.
I command out.
And never enter again.
Never enter again.
New King James. New King James Version. So you need to command with the authority. Never. Meaning Mungu anapotaka pepo atoke, atake arudi. Ndio mapenzi ya mbingu yanavyotaka. Huo ugonjwa chukua chelo, so umeombewa leo mara kesho. Twende kwenye sentence ya mwisho because of time. I command you, come out of him and enter him no more. Say out.
Out.
Enter me no more. Thank you. Hizo zinatosha tu. Now, so tumepata kwa haraka haraka. Wangapi wanasikiza bado? Ikiwa umekuja leo hapa, umekuwa registered kwenye permanent deliverance. Nasema ikiwa umekuja hapa leo, umekuwa registered kwenye permanent deliverance book.
Oh yes. I receive.
Au kuonyesha maneno mengine kabla sijakuombea. Naum sura ya kwanza. Kuna watu ambao Mungu anawaita maadui zake. Anasema maadui zangu hawapaswi kuinuka tena. Na Biblia inasema kugusaye wewe agusa mboni ya jicho la Mungu. Na wanaenda kipengele kingine. Maadui wanaokuinukia wewe. Mimi nacho labda waje maadui pati nyingine. Lakini wale wale kila mwaka. Wale wale kila mwaka. Ibada ya leo.
Oh yes.
Upande na kaa hapa hapa. Yaani mtu anayekunyanyasa yule yule. Yule yule. Yule yule. Ah, Biblia imekataa. Nasema Biblia imekataa. Hawataki kuinuka tena. Nataka kila mtu asimame. Sema kila adui wa Mungu namkalia. Aya, mkalie, mkalie, mkalie. Sema ndani ya sekunde 7 tayari amekwisha.
Nimefanya jambo dogo inaitwa prophetic gymnastic. Baada ya ibada utasikia taarifa fulani fulani hivi. Watu fulani wamenielewa, wamenielewa, wamenielewa.
Oh yes.
Nahum 1:7-10. Hebu ona Mungu alivyo. Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua wamkimbiliao. Lakini kwa gharika ifurikayo atapakomesha kabisa mahali pake na kuwafuatia adui zake hadi gizani. Mungu anauliza, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Sema permanent. Sema permanent deliverance. Sema permanent freedom. Anasema yeye anataka. Ukisoma baadhi ya version, Mungu alikuwa anajibizana na maadui. Watu wengi hawajui andiko ina maana gani. Mungu anajibishana na maadui, anasema hey, hamtainuka tena. Soma message. Why waste time conniving against God? Is putting an end to all such scheming. Mbinu zote, choko choko zote. For troublemakers, no second chances. Any troublemaker, no second chance.
Oh yes. Oh yes.
Any troublemaker, you are seized in the name of Jesus.
Oh yes.
You are seized in the name of Jesus. You are seized. NIV. Whatever they plot against the Lord, he will bring to an end. Trouble will not come a second time. Naongea na watu waliolala hapa. Trouble will not come for the second time.
Oh yes.
Piga kelele, never. Sikuoni, never. Now, my question is, how troublemakers wamekuinukia mara ngapi? It is unscriptural. Ni kinyume na maandiko. Mwingine umekosa kazi kwa ajili ya the same person mara 4. Naongea mambo hapa. Mwingine umekosa kuolewa kwa sababu ya mbea mmoja mara 6. Kasa kata ya bakata tata. Patata takakata. Mekukataya. Peruka katoke. Perakakokusa. Shentarabaya. Shabayabayabaya. Paradia bakataya. Radi toke. Radi toke. Radi toke. Radi toke. Radi toke.
Yes.
Radi toke.
Yes.
Radi toke.
Yes.
Troublemakers. Kuna mwingine anakuwa na biashara, kila akifikia mtaji fulani anakuja kama jambazi. Tu unakuta ni wale wale. Yaani wewe kazi yako ni kutoka nyumbani kwa kusanyia hela. Haya ba. Listen, nyanyua mkono kwa hasira, sema katika jina la Yesu. You troublemakers. It is written, you will never rise for the second time. As for my life, it has been contrary. You have been rising again and again. I put you to an end. I put an embargo. In the mighty name of Jesus. Rise no more. Rise no more. Rise no more. Rise no more.
Rise.
Rise no more. Piga fall. Fall. Masuke inshabakata.
I receive.
Periska bahante etiska diaza. Kwa tafsiri nzuri, watateketea kabisa. Kwa lugha iliyonyoka, Mungu apendi tena kuwaona maadui wazako tena. Wanamtia kichefuchefu, wanamkera. Mwambie mwenzako nakerwa na nigwa. So kuna watu, kuna demons. Kuna wachawi Mungu akiona maishani mwako anajiuliza, what are they doing in your house? Kama ulikuja for the first time, third time, piga kelele, nilikuwa sijashtuka. Ile ilikuwa inaitwa part 1. Si wapi part 2. Imagine.
Mchawi yule yule kaua mtoto wa kwanza. Mchawi achana na mtoto. Mchawi yule yule kachukua mimba ya kwanza. Mchawi yule yule mimba ya pili. Hey! Mchawi yule yule mimba ya tatu. Hey! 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 Agent yule yule anakuja kanisani. Agent yule mara ya kwanza analoga waumini. Agent yule anaomba, alafu niende kuomba nini huko? Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Biblia inasema na mwenye kujikwaa katika jiwe hilo litamsaga tikitiki. So Biblia inasema Yesu ni jiwe. Ayabahanso keprakit kaya. Neno waashi maana wajenzi. Biblia inasema kuna wajenzi waliolikataa jiwe, ambao jiwe hilo ni Kristo Yesu. Biblia inasema walilikataa jiwe wakaliweka pembeni watu wanapopita, lakini Biblia inasema walipolikataa lile jiwe kulijengea wakaliweka kwenye kona. Biblia nyingine inaita cornerstone. Wakaliweka kwenye jiwe kwenye kona. Biblia inasema kila aliyeingia ndani alijikwaa alikamsaga tikitiki. Neno tikitiki manake mazima. Neno tikitiki manake jumla. So kuna wakati mwingine Yesu anateketezaga jumla. Hawachawi kijijini kwako pote jumla. Hawanisikia hawa watu. Kila aliyetumwa, kila aliyetumwa, kila aliyetumwa, kila aliyetumwa, kila aliyetumwa ateketee ghafla, ateketee jumla, apigwe tikitiki, apigwe tikitiki.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Huyo mchawi apigwe tikitiki, huyo mchawi apigwe tikitiki. Piga prayer. Somebody piga prayer.
Yes, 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 yes. Make a prayer.
Prayer.
Haya kasaparadia paradia.
Prayer.
Kila aina ya mchawi mganga anayefuatilia maisha yako ateketee ghafla, ateketee jumla.
Prayer.
Weka mikono pamoja, pray in the name of Jesus. Masakatalabaya paradia, masopere kiva atala paradia. Anayefuatilia biashara yako ateketee jumla, anayefuatilia watoto wako, anayefuatilia uzao wako, anayefuatilia kazi yako ateketee jumla. Just make a prayer in the name of Jesus. Maombi ya mamlaka, huyo adui, huyo mchawi, huyo mganga ateketee jumla. Paya paya rabaradia sepre ita la paradia jeke pala no separa mesupa anta la vranushko pradia supa alekatuso ivirinano nusa ina esa kapaya baladia zele perevono sopa ina kapa indokosa palada bahano meria panda la suske prila adabaya mesha preliga dosko praida. Huyo anayepanga mabaya juu yako, anayeandika mabaya juu yako, ateketee leo ghafla, ateketee jumla, apotee kwenye maisha yako, usione mahali pake, usione nafasi yake. Just make a prayer somebody in the name of Jesus. Make a prayer somebody in the name of Jesus. Maya parikoskope ila paradia meso paya malabala feridia shebele kama Yesusa ama masaya babala ima masopa atalaba meso pretelepando masko preini na susa ida shebrele bosa paila kabara mesa panda vina ana seli mama yasose ila baradia seli kayaba balaira zuya era papara segemele borova meria prama saprentele pra maru sepre iso meshe predeo sapaya kamaza leba pere paradia sheka para paradia para saka paradia. Endelea kuomba, omba, make prayer, make prayer. Ukiwa umesimama make prayer, ukiwa umesimama make prayer. Huyo adui anayefuatilia maisha yako ateketee jumla, usione mahali pake, usione jina lake, usione nafasi yake. Makasaka pala paradeza esara mama saka payaba mero sevre etele para kusha inta la pranso vida mayakasaka pala kateleba.
In Jesus' name.
Amen.
They will rise no more.
Yes.
They will rise no more.
Oh yes.
They will never rise for the second time.
Oh yes.
Keti. Now, chunguza maisha yako. How many times troublemakers have been raising against you? Listen, if ni watu wengine, me I don't care. Kwa sababu that's what I want in my life. To change enemies, not the same. Inatia kichefuchefu. Yaani mwenyewe unajua sasa, kwa maneno aliyoanza hii kazi nakosa. Yaani wewe mwenyewe unajua. Kwa maneno aliyoanza huu chumba unakufa. Yule yule.
Ha! Ki! Hi! Hi! Ka! Alafu na umekaa tu. Hebu nipe kale kaandiko ka troublemakers. Hata wewe una troublemakers wengine hujui. Kwa kila kitaka kutoka promotion wanapanda huko juu. Leo ni permanently there erased. They will vanish. Nipe kaandiko kangu. Yeah, tusome wote. Why waste time conniving against the God? 1 2 tena. 1 2 3. For troublemakers. For troublemakers. No second chances. Leo nitaombea vitu vya ajabu wenye kesi muda mrefu. Leo ni siku ya maombezi. Okay, tusome na hapo. What do you conspire against the Lord? So tusome wote. 1 2 3. Affliction will not rise up a second time. Fanya hivi. Sema, my enemies never rise again. Kandamiza, kandamiza, never rise. Hivi unajua chuma huvuta chuma, eh? Unajua maana yake? Sumaku huvuta sumaku. Ukiona mtu anatetea wabaya, hata kama hajaanza, ni mbaya mwenzao. Mtu akandamize. Maana yake inamuuma kwa sababu naye anahisi yaani unapokandamiza anakandamizwa pale kwenye kiti. Watu wa Mungu waseme haleluya. Andiko langu la mwisho. Andiko langu la mwisho ni Wamisri. Wamisri ni wanaofuatilia mafanikio yako. Au Wamisri wanaotajwa hapa ni wale watu ambao hawataki kukuachia. Wanataka waendelee kukandamiza maisha yako yote. No, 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 no. Ni eneo moja hapo ambapo unatakiwa ufanyie deliverance. Kung'ang'aniwa. Kuna watu hapa mmeajiriwa sehemu, lakini mmeajiriwa na Wamisri. Na mtu anataka kufungua kitu, hawezi kukuruhusu. There is a certain force. Ofisi za watu zingine zina mambo, haujui wanachokifanya. Kuna force fulani huwezi kuwa free. Inaitoka roho ya Wamisri. Maandiko yanasema kwa Israeli walipotoka nchi ya Misri, Wamisri walikaa kikao wakasema, yaani tuwaachie wasitumikie, tuwarudishe watutumikie. Imagine. Kitendo cha kutoka ni deliverance. To come out. Kitendo cha kuwarudisha ni kuwafunga. Walitaka kuwarudisha kwenye utumwa waliowafanyia miaka 430 hawajalizika. If there is any person amekufunga kichawi kwa uchawi wa Kimisri, usitoke uendelee kuwa mtumwa. Hao Wamisri ulioona hautaona milele. Ni permanently. You see Mungu anavyotusaidia. Yesu anamkemea pepo, anamwambiaje? Enter this man no more. Pengine akasema stay out. Tunaona Mungu anasema katika Naumu ya kwamba hawa wanaoleta mateso, troublemakers, they will never rise for the second time. Tunaona Wamisri wanaofuatilia maisha ya watu kuwafanya watumwa. Mungu anasema hawa Wamisri hamtaona tena. So Mungu anataka kueliminate permanently. Naongea na mtu hapa. Kutoka 14:13. Musa akawaambia watu, Mtalemwa akawaambia watu. Alafu ni wale wale Musa, Mtalemwa, Musa, wale wale. Majirani wa Lazaro. Wale wale. Musa akawaambia watu, msiogope. Usimwogope hata kama neno usiogope maana yake watu wanatisha. Mmoja wapo watu wanaotisha kwenye jamii, wachawi, washirikina. Hadi mtu akirudi kijijini anapaki gari mbali. Imagine kuna watu wana magari hapa hawezi kwenda nao kwao, wanaenda na bodaboda. Kisa mzee, malizia jina, asione gari. Akiliona umekufa jioni. Kuna Wamisri ambao hawataki kukuachia. Hawataki uone success. Imagine wamewatumikia miaka mingapi? 430. Siku Mungu akawatoa, yakakaa kikao. Wanaondokaje? Tuwarudishe, tuwafunge, waendelee kutumikia. Ha! Ha!
Rudisha. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaofanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mlioona leo hamtaona tena milele. Haujanisikia? Hautaona milele. Masiketeke natabiri. I prophesy. Yule mchawi, yule mshirikina uliyemuona ofisini haumuoni tena.
Yes. Oh yes.
Ukitaka kumuona tena labda kwenye jeneza.
Oh yes.
Naongea kama utani, naongea kama utani, naongea kama utani. Naongea kama utani hapa. Wengine wametoka vijijini majuzi. Umemkuta yule aliyewaloga, anayefanyia vituko, bado yuko anatembea tembea. Ilikuwa umeenda kumwaga. Au ukiwa wakati unarudi, ukiwa unarudi tena, hautamuona milele. Nyosha mkono sema bye bye. Kila Misri, kila Misri, bye bye. Sitakuona milele. Cat. Nini maana milele kwenye somo letu la leo? Permanent. You see Mungu anachokitaka kwetu? Yule pepo akitoka asifanyeje? Troublemakers wakipigwa chini wasi rise again. Wamisri wakikufuatia. Now what happened? Sitaki kusoma, wote mnajua. What happened? Walipojaribu wale Wamisri kufuatia, Biblia sema wote walifia wapi? Baharini. Mungu hajabadilika. Mungu ni yule yule. Na wafariji. Mungu ni yule yule. Ni the same God ambaye aliona Wamisri wanafuata nyuma. Roho ya Misri ni mbaya sana. Nimekuambia ni roho ya utumwa ambaye inataka kutumikisha vile vile. Vile vile. Wakiwa wanataka kuchomoka tu, wanakuwahi pale bahari ya Shamu. Thank God for the Red Sea. Wakija kwenye ile bahari, tumbukia. Nyosha mkono. Sema kwa jina Yesu. Nimeteseka sana ile jambo. Nimeteseka sana na hao maadui kwa muda mrefu sana. Leo ni siku ya uhuru wa kudumu. Permanent deliverance. Kufunguliwa vifungo kunakodumu. Sasa kwa jina la Yesu. Sasa kwa jina la Yesu. Sasa kwa jina la Yesu. Kila jambo lililokaa muda mrefu kwangu mimi nalihesabu ilikuwa ni part 1. Hakuna part 2. Hakuna part 2 ya matatizo. Kwa jina la Yesu. Come out, come out. Simama, simama, simama. Piga kelele, sema Yesu akamwambia pepo, come out and enter no more.
Enter no more.
Toka uende nje na usirudi tena ndani.
Toka uende.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na naomba msiwe mnafanya makosa ya kimaombi. Kuna makosa ya maombi yanaitwa makosa ya matamshi. Naomba msiwe mnayafanya. Jitahidi kwenye maombi yako, epuka makosa ya matamshi. Kwa mfano, watu wanasemaga toka nje. Hilo sio sawa. Ukiwa unakemea unasema toka nje, maana yake unasaka pepo atoke nje aingie ndani. Unatakiwa useme toka ndani nenda nje, au toka ndani kaa nje. Ndio maana alisema come out of him and stay out. Nyanyua mkono, sema toka ndani mwangu, ndani ya mwili wangu, ndani ya ofisi yangu, ndani ya gari yangu, kila kilicho ndani mwangu, ninachokijua na nisichojua, ninachohisi na nisichohisi, ndani ya mwili wangu, ndani ya mwili wangu, ndani ya nyumba yangu, ndani ya ofisi yangu, ndani ya gari langu, kwa jina la Yesu, kilicho ndani ya, toka ndani, nenda nje, toka ndani, kaa nje. Command, command now, command now, command now, command now. Wewe kwa njia ya mtandao, command kwa njia ya mtandao na wewe command. Changamka, changamka, changamka. Hii ni vita. Hii ni vita. Pepo mchafu akitoka anapitia mahali.
Pala super ida, kila pepo aliyekaa kwenye mwili wako atoke ndani aende nje ya mwili wako, aliyekaa kwenye ofisi yako, aliyekaa kwenye biashara yako, command out, command out, command out. Paya sufre itil panda isa kapala kateleverida borazia indo seveila paradia suveinta shapala maserikina mando ina sarimaya kalaviida baradia masope etelevara etelevada koya paradia inde susa kamama selepela ire baba yasuya peredia franske pela isusalima masilebia esleruve ise peredia susa mashapara antelevrando isa makapaya de osekepa inde supe etilvadia paradia selimaliso sia palia vela meri parodus kapari anta shepreleke parakosa paya mendoko safra ita paradisha ele kusapendo suva isimante suya paya masaka pala delebosa jepreketo vekina mamasia de bedekuya erimaso sepretila bayadusha mesusa kimanteleva idoko sapali kamaya katosha eseke pradiga paradia shelemaso seke parigosa ida eremasuve etelevia mesupre intelevrantus kopanda ere mamasia preli katosha ele kesusa ikapa ikapaya balekesa kapraida au pepo huyo pepo kaya baseke praida, command it out in the name of Jesus. Atoke ndani ya mwili wako, atoke ndani ya biashara yako, atoke ndani ya kazi yako.
In Jesus mighty name.
Amen.
Nyosha mkono, sema kwa jina la Yesu. Toka ndani, ndani ya ndoa yangu, ndani ya biashara yangu, ndani ya kanisa, ndani ya wokovu wangu.
Toka ndani, ndani ya ndoa yako, ndani ya biashara, ndani ya kanisa, ndani ya wokovu.
Toka, nenda nje.
Toka nenda, kaa huko.
Kaa huko. Pigie Yesu kelele, sema amen.